Na mama mmoja ambaye kwa hiari yake na kwa matashi yake mwenyewe aliamua kujinyonga. Mume wake ni afisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, hakuwepo, lakini mtoto alipokuta mama ananing'inia alitoa taarifa kwa majirani na akatoa taarifa kwa baba yake ambaye ni mume wa marehemu. Mume marehemu kwa mapenzi makubwa aliyokuwa nayo kwa mke wake alifika akakata kile kinyongeo akiamini kwamba bado yuko hai, na baada ya kufanya hivyo alimkimbiza katika hospitali yetu ya Mount Meru. Kwa bahati mbaya sana, baada ya kumfikisha pale, madaktari walithibitisha kwamba tayari mwanamama huyu ametangulia mbele za haki. Sisi kama jeshi la polisi huwa tunafanya utafiti, na utafiti huu huwa tunafanya tukishirikiana na madaktari, kitaalamu wanaita postmortem. Postmortem ilifanyika kwa madaktari bingwa wawili kutoka hospitali yetu ya Mount Meru. Madaktari wakathibitisha pasi na mashaka kwamba kifo cha marehemu kimetokana na kukosa hewa, ambayo tunaamini ni kutokana na yeye kujinyonga. Na baada ya hapo, kama ilivyo kawaida, sisi tukawaambia ndugu wa marehemu wanaweza kuzika. Ndugu wa marehemu wengine wakasema hapana, sisi hatuamini kama kifo cha marehemu kimetokana na kujinyonga, tunahitaji kufanya utafiti mwingine. Sisi jeshi la polisi ni wanyenyekevu, ni wapole. Taarifa zozote tunazozipata tunazifanyia kazi. Tukasema haina shida. Kwa hiyo tukaomba wenzetu wa hospitali ya Mount Meru sasa likae jopo la madaktari wengine zaidi. Wakifanya wawili kama kuamini wanaweza kufanya jopo la madaktari watatu, watano. Lakini tukaambia ndugu wa marehemu, hata kama, narudia, hata kama hao pia muamini, tunaweza kuleta madaktari kutoka hospitali nyingine, kuna Muhimbili na hospitali zingine kubwa. Na kama muamini tunaweza kuleta hata nchi za nje. Na kama muamini, kwa gharama zenu sasa mnaweza kuchukua mwili wa marehemu mkaenda ukafanywa Nairobi, South Africa, India, Japan, Amerika, kokote kwa gharama zao. Lakini jana mimi nimekutana nao baada ya kueleza hali halisi, nini kimetokea na nini tulichochunguza na ni kwa nini sisi jeshi la polisi tunaamini yeye alijinyonga. Walikubaliana kuzika. Na mimi leo tazikwa kwa amani na Mungu ailaze mara pema roho ya marehemu. Amin. Kwanza waliokuwa pale, aliyokuwa na cheo kikubwa kuliko wote ni mimi. Si ngoma unaziona? Huyo mwanajeshi wa kujenga hoja alikuwa na cheo gani? Maana mimi hapa kama ni mwanajeshi wa kujenga hoja anayenizidi cheo, kianza kuvilinganisha ni Brigadier General. Brigadier General wa jeshi kwenda juu huko ndio wanaonizidi. Hao wengine walikuwa wadogo dogo. Hata sijui kama wana vyeo. Kwa hiyo swala la kuwajengea hofu halipo na lisingewezekana kwa sababu katika chumba cha postmortem hawaruhusiwi kuingia, na wanawajengea hofu kwa lipi?
Kamanda,
Lakini hata hivyo mpaka sasa hivi bado maiti haijazikwa. Kwa hiyo kama wanataka kufanya hiyo niliyosema, bado fursa ipo. Nataka niwahakikishie wananchi, jeshi la polisi, we are not biased and we will never be so. Sisi hatuna upendeleo, tunachotaka ni haki. Kama anasema walitishwa, mpigie kwamba vitisho havipo, na nitaondoka mimi na wewe sasa hivi twende.